Wanapohubiriwa Marekani, wanapohubiriwa Uingereza, wanapohubiriwa huko China, wanapohubiriwa Uarabuni ambako hakuna makanisa, na wewe useme na mimi na sadaka yangu. Mgogo anapokwenda mahali anarekodi, anawalipa. Mimi sitaki kuwa mhubiri tapeli wa kuwahenyesha watu alafu faida wasipate. Hapana, akirekodi akanywe na supu. Amen. Sio mhubiri tapeli. Maana siku hizi wako watu wanatumikisha watu kama misukule hivi. Yaani mtu ana watu pale kanisani wanahenya na mapepo, wanahenya na nini, mahela yote yakiingia kwake. Yeye ndo anunue magari, yeye ndo aje, wengine wapambane na mapepo tu. Niko nafanya kazi chini ya mtume, nipo kwa nabii. Unakanyaga mapepo kutoka asubuhi mpaka jioni, nyumbani wanakudai kodi ya nyumba. Yeye hela sadaka zote zikipatikana anakula yeye peke yake. Huo nao ni utapeli. Ndio, najua wahubiri wenzangu wananifuatilia hata kwenye mitandao. Nawaambia ukikaa na watu kwenye madhabahu walipe. Sio watu wanapambana na mapepo, yanaanguka, yanawarusha mateke na nini, wanakomaa nayo. Alafu nawaambia nyie mtalipwa mbinguni. Wewe unakusanya mamilioni yote, unajenga nyumba, unasomesha watoto, unafanya nini? Wenzio wanaopambana na wewe kwenye madhabahu hawaambulii chochote. Alafu unasema mtumishi wa Mungu, wewe tapeli kama matapeli wengine. Lazima ujali na umuda wa watu. Mimi mpaka mtoto wangu wa kumzaa, siku akinisindikiza kwenye huduma, akiniendesha, anajua nitalipwa. Namwambia lazima nikulipe, umeendesha gari. Kama sina za kumlipa ndo na drive mwenyewe nipambane na hali yangu. Huwezi kuwatumikisha watu afu siwalipe. Amen. Nina vijana wangu ambao ni wa IT wanaokata kata hizo klipu mnakutana nazo. Na walipa. Siwezi kusema ni kazi ya Bwana, watalipwa mbinguni. Mbinguni hakuna shule za kata. Mbinguni hakuna kilo, mbinguni hakuna suti, mbinguni hakuna nini, vyote viko duniani. Yesu alisema mara 100 duniani kisha uzima wa milele. Lazima hiyo mara 100 watu wapate. Ndio. Ndio maana hata kesho tutagawa bahasha za kusafirisha injili, kwamba kokote na kokwenda niweke mafuta ambayo watu wamenibariki, kwa sababu na uwezo wa kujisafirisha, lakini nitawaachia laana. Hamtabarikiwa. Baraka za watu wote kukata shauri hapa, itaondoka na mimi tu. Ndio nawaambiaga mimi sio mhubiri maskini, hapana, na uwezo na hela. Unavyoniona hapa ni choka choka hapa. Ndio mhubiri yote anayemiliki magari kuanzia 4 ni tajiri. Kwa hiyo sio mtu aliyechoka, amekuja kutafuta hela huku, amekuja kutafuta. Umenipa ngapi sasa? Kama nimekuja kutafuta basi nimezikosa, maana hujanipa sasa. Nimekuja ili uwe na uzima wa milele. Nimekuja ili umjue Mungu wa kweli. Nimekuja ili ujue jinsi ya kuishi hapa duniani. Nakupa elimu ya kuishi na watu, nakupa elimu ya... Ndio maana hata kesho tutagawa bahasha za kusafirisha injili, kwamba kokote na kokwenda niweke mafuta ambayo watu wamenibariki, kwa sababu na uwezo wa kujisafirisha, lakini nitawaachia laana. Hamtabarikiwa. Baraka za watu wote kukata shauri hapa, itaondoka na mimi tu. Ndio nawaambiaga mimi sio mhubiri maskini, hapana, na uwezo na hela. Unavyoniona hapa ni choka choka hapa. Ndio mhubiri yote anayemiliki magari kuanzia 4 ni tajiri. Kwa hiyo sio mtu aliyechoka, amekuja kutafuta hela huku, amekuja kutafuta. Umenipa ngapi sasa? Kama nimekuja kutafuta basi nimezikosa, maana hujanipa sasa. Nimekuja ili uwe na uzima wa milele. Nimekuja ili umjue Mungu wa kweli. Nimekuja ili ujue jinsi ya kuishi hapa duniani. Nakupa elimu ya kuishi na watu, nakupa elimu ya kwako mwenyewe. Nafungua kichwa chako kiwe na ufahamu. Ndio maana tangu nimeanza juzi, kuna watu akili iliyo kwenye akili yako sio kama ile ya mwanzo. Umeanza kufikiria upya, umeanza kufikiria mara mbili mbili, namna ya kuishi na mkeo, namna ya kuishi na mumeo, namna ya kuishi na watoto wako. Lazima utachange. Huwezi kusikiza injili ya Mgogo usibadilike. Lazima maisha yatachange. Nataka nikwambie mama, ukiona mumeo ameanza kukuletea vitenge, usimsimange kwamba hey, Mgogo alifanya kazi. Usimshitue.
Usimshitue akianza kusema hey, kumbe Mgogo alitusaidia, umeniletea na kitenge. Jifanye kama umesahau. Maana waume zenu wanaenda kubadilika. Amen. Sasa kwenda kunyanyapaa. Subiri sasa, nimefungua kichwa chake. Aanze kukuona ulivyo wa tofauti. Kwamba wewe ni mtu wa maana kwenye familia yake. Atakuheshimu. Amen. Atakuheshimu tu. Kwa mahubiri haya lazima kichwa kibadilike. Na wewe mama, kwa mahubiri yako lazima unyoke. Hebu niambie, utaendelea na kibulibuli chako kile nilivyokuchana chana leo? Si nimekupa makavu live, sijakukopesha, nimekupa cash. Ukosea utasikia hivi, kumbe nilimaliza mahali. Yaani unataka kukamaliza na mahali mengine ambayo uliwahi kutoa. Amen. Mwanaume ukimchanganya vizuri anaweza kuahidi ndege wakati hata baisikeli hana. Mnatukosea. Hivi sijui malaya wanawashindia wapi akili. Unafikiri kwa nini malaya wanakamata mume wako? Wanajua jinsi ya kuishi nao. Ndio. Nilikuwa nawafundisha juzi hapo ndio namaliza. Nilikuwa nawafundisha watu mahali. Wakasema, mchungaji, unaongea vitu vingine sio vya kibiblia. Nikamwambia nimesoma Biblia miaka 9. Yaani miaka 9 nasoma Biblia. Miaka mpaka miaka 4 nilisoma na mchungaji wangu hapo. Miaka 4. Tulipomaliza miaka 4 nikaongeza mingine miwili. Ikawa 6. Nikaongeza mingine mitatu ya degree ya kwanza, 9. Kwa miaka 9 nasoma. Kila ninachokisema hapa sio kwamba nakuwa sina reference kwenye Biblia, ninazo. Amen. Sasa nikawa nawaambia wamama, wakati mwingine mnatukosea. Kabla hatujapata watoto unacheza na mimi. Yaani mimi ndio baby wako wa kucheza naye. Tunacheza, tunapigana na mito, tunafanya nini? Unanishika masikio, unanipiga piga mgongoni, mara unidandie, mara unifanye nini? Yaani tunacheza wote mpaka najisikia raha. Nikitoka kazini nawahi kwenye michezo na mke wangu, maana unanichezea chezea, nasikia raha. Ndio maana ukuta kijana kitoka kuoa, hawani hataki vijiweni, hataki wapi, utasikia mama yuko peke yake, mama yuko peke yake. Kuna michezo anayocheza nayo, maana mnacheza na sisi tunajisikia raha. Kakipatikana katoto tu, mna download michezo yote, mna save kwa watoto. Huchezi na mimi, unacheza na mtoto tu. Mimi nimebaki pale naangalia tu. Nawaza kwamba labda kimaliza kucheza naye atakuja kwangu. Nakuta mimi huji wala uchezi na mimi, mpaka naenda kulala uchezi na mimi. Hivi aliyewaambia hatutaki michezo nani? Na sisi tunataka kucheza. Amen. Barikiwe sana rafiki yangu. Na sisi tunataka michezo. Na sisi tunataka ile michezo mnacheza na watoto. Achiki chiki chiki chiki, achiki chiki chiki. Na mimi nataka unipige chiki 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 chiki. Chiki chiki chiki. Na mimi naitaka, sio watoto tu. Na mimi nataka nicheze na wewe. Mnatuonea. Amen. Unasema mchungaji, kwani kibibilia hivi walijueje kwamba Abrahamu yule ni mke wake sio dada yake? Walijuaje wasomaji wa Biblia? Walijuaje? Maana pazia lilileta umbea. Pazia likafunuka, wakakuta Abrahamu anacheza na Sara. Chiki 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 chiki. Chiki chiki. Wakasema, he, kumbe sio dada yake. Ametudanganya. Kumbe ni mke wake. Wakamuita wewe, kwani niliogopa kwamba mtaniua, maana mke wangu ni mzuri sana, nikajua mtaniua. Lakini walimgundua alipokuwa anacheza jigi jigi jigi. Wanaume, eti hamtaki ajigijigi? Tunaitaka. Utanifanya niwahi nyumbani, niwahi kwa mke wangu, niwahi, nikaiwahi ajigijigi, nikawahi kinyulinyuli. Ndio tunasikiaga raha.
Unapotuchezea chezea unashika masikio, najidai kama sipendi. Acha, acha. Wakati moyoni nasema endelea na la pili la huko. Nani alikuambia michezo hii na utu uzima? Tusimame. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamebarikiwa na mahubiri ya siku ya leo? Umebarikiwa na mahubiri na kesho utakuwepo. Lakini uwe tayari na kusapoti huduma. Haya mahubiri tunataka yaruke. Tunataka yaruke kabisa kabisa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kesho ni siku gani? Mnakumbuka? Ubarikiwe rafiki yangu. Mnakumbuka kesho asubuhi kuna nini? Semina ya nini? Wanandoa mlio kwenye ndoa punga mkono. Unapenda semina? Kesho nitatoa muda wa asubuhi kuanzia saa 2. Tuwe na semina ya wanandoa tu. Kama una mchumba awe yule uliyemtolea mahari, unamshenga. Usituletee si boyfriend si nani huyo muhuni tu, achana naye. Kwa sababu huna uhakika. Tunataka yule ambaye kuna mshenga, mnajulikana nyie ni wanandoa watarajiwa, mnaruhusiwa. Kwa hiyo wanandoa wote, mbembeleze mwenzako, mume wako, mke wako, kodisha bajaji, muje kwa miguu, kwa boda boda, njoo. Kesho tutakuwa hapo ndani kanisani kuanzia saa 2, tutapiga masaa machache mpaka saa 6 tutakuwa tumemaliza. Kesho kuanzia saa ngapi? Saa 2. Semina ya nini? Ya ndoa. Hapa siwezi kuongea kila kitu, lakini mle ndani tutaongea yote. Na mimi ni mwalimu mwenye miwani ya mbao, sina aibu. Kwa kesho tutaongea yote humo ndani. Hapa napiga juu kwa juu, naongea maneno ya mafumbo mafumbo. Humo ndani hamna mafumbo, ni kitu pasu pasu. Tuambiane ukweli. Hasa wa baba ndio huwa mara nyingi hamhudhurii semina. Mnajidai wajuaji wakati vitu vingi mnaboronga. Tuonane kesho saa 2 mpaka saa 6 tutakuwepo hapo ndani. Amen. Inamisha kichwa chako nikuombee ndipo uondoke. Inamisha kichwa chako mahali ulipo. Nataka niombe kwa ajili yako. Mungu amenipa ujumbe huu kusema na maisha yako. Nimeongea na maisha yako ya kila siku. Nimeongea na wewe ujumbe wa kila siku. Maisha ya kila siku kabisa. Kuna vitu vingi nilikuwa naongea hapo, nasema kweli mchungaji, umeongea mambo mengi, utafikiri unanifahamu. Utafikiri unafahamu nyumba yangu. Utafikiri unafahamu maisha yetu. Utafikiri unafahamu familia. Utafikiri unafahamu ukoo wangu. Utafikiri unafahamu maisha yangu nayoishi. Ni kweli Mungu amekutuma kusema na sisi. Umesema na moyo wangu. Kuna mapungufu mengi nimeyaona. Nimegundua vitu vingi. Namhitaji Yesu kwenye maisha yangu. Sitaki watu wanichukue msukule. Sitaki watu wanichukue kwenye uchawi wao. Nahitaji kulindwa na nguvu za Mungu. Namhitaji Yesu awe mlinzi kwenye maisha yangu. Aponye maisha yangu, anilinde na kunitunza. Unahitaji nikuombee Mungu akupe ulinzi, maana Yesu akiingia ndani yako, huyo anakuwa ulinzi wako, anakuwa uponyaji wako, anakuwa neema kwako. Yesu akipata nafasi, nataka nikuongoze sala hii ili Yesu apate nafasi moyoni mwako, apate nafasi kwenye maisha yako, akubadilishe, akujenge upya. Nataka nikuombee wewe uliye tayari, unasema mchungaji, niombee, namhitaji Yesu kwenye maisha yangu, maana najua bila Yesu maisha yangu yatakuwa ya shida. Unataka nikuongoze maombi haya. Kama unatamani maombi haya, inua mkono wako juu namna hii. Unatamani maombi haya, unatamani nikuombee, hata kule nyuma nyosha tu, nyosha, Mungu anaona. Nataka niwaombee watu hapa. Sante, naona mikono ya watu wengi sana.
Wanaotamani niwaombee, naomba mje mbele hapa, mko wengi sana. Sogea hapa mbele nifanye maombi. Sogea hapa mbele nikuombee. Wewe ambaye unahitaji maombi haya, akulinde, awe pamoja na wewe. Umeona jinsi ambavyo unafanya biashara, pesa zinapotea kwa mazingira ya kutatanisha. Pesa zinapotea hata hujui zinaenda wapi. Watu wanatuma kina chuma ulete, wanatuma madawa yao yaibe kwenye duka lako, kwa sababu Yesu huna. Sogea tufanye maombi haya. Yesu awe kwenye maisha yako. Umesema na moyo wangu, nami nimesikia ujumbe huu, umegusa maisha yangu. Kwa unyenyekevu niko mbele ya madhabahu, naomba unisamehe, naomba unitakase, nifanye mtu mpya, nifanye kiumbe kipya. Kuanzia leo nioshwe kwa damu yako, nisafishwe kwa damu yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho wa uzima, wewe unayeponya maisha yangu, ponya sasa, ponya sasa, ponya mwili wangu, ponya maisha yangu, ponya moyo wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Enyi mapepo, enyi mizimu, hamna nafasi kwenye mwili wangu, kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu. Ondoka kwenye maisha yangu, ondoka kuanzia leo. Mimi ni mali ya Yesu, mimi ni mali ya Yesu, mimi ni mali ya Yesu. Mizimu hamna nafasi kwenye maisha yangu, mapepo hamna nafasi kuanzia leo. Mimi ni mali ya Yesu, katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa kunikubali na kunisamehe. Amen. Weka mkono wako kifuani sasa wakati tunakuombea. Weka mkono wako kifuani. Watumishi wa Mungu, tuje tunyoshe mikono juu ya watu hawa. Wa nafsi, tunafungua vifungo vyote viondoke katika jina la Yesu. Havina nafasi kwenye miili yao, kwenye maisha yao. Kuanzia sasa hawa ni watoto wako, kawaponye kwa damu yako Yesu Kristo, waponye kwa damu yako, waguse kwa jina la Yesu. Mapepo, mapepo, hamna nafasi, hamna nafasi kwenye maisha yao, hamna nafasi kwenye maisha yao. Ponya maisha ya binti huyu, ponya maisha ya dada huyu, ponya maisha ya mama huyu, ponya maisha ya kijana huyu kwa jina la Yesu. Haya mapepo, mapepo ni roho mnaosikia haya, nakuamuru kuanzia sasa, toka tangu sasa. Haya mizimu, mizimu ni roho mnaosikia, achia, achia, achia. Haya mapepo, toka tangu sasa, toka tangu sasa. Mwachilie mama huyu, mwachilie binti huyu, mwachilie mama huyu, mwachilie binti huyu, mwachilie kijana huyu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya mapepo, mwachie binti huyu, toka tangu sasa, toka tangu sasa, toka tangu sasa, kwa damu ya Yesu. Hebu sogea hapa, sogea, sogea hapa. Achia nafsi yake, achia mwili wake, achia maisha yake, achia kuanzia leo. Haya mapepo, achia, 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 toka tangu sasa. Baba, natuma moto, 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 moto kwenye kifua, moto kwenye kichwa, moto kwenye tumbo, moto, moto, achia, achia. Hauna nafasi ya kumtesa tena, hauna nafasi ya kumsumbua. Achia ndani yake. Haya mizimu, mapepo yote, achia, achia nafsi yake, toka tangu sasa, achia, achia, afunguke sasa, afunguke sasa, afunguke sasa. Vifungo vya kila namna viondoke na msirudi tena, awe mzima katika jina la Yesu. Hamtamsumbua tena, hamtamsumbua tena. Roho wa uzima, sema asante Yesu kwa kunisamehe, kwa kuniponya, umeachilia uzima kwenye maisha yangu. Asante Yesu kwa uzima huu, kwa msamaha huu, katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Baba, kamfunike mtoto huyu, mpe uzima kuanzia leo. Nguvu za giza ambazo zinapenda kucheza mwili wake hazitagusa tena mwili huu, na mzingira kwa miali ya moto katika jina la Yesu. Amen. Naomba wote tuliopita mbele, hebu tuende pale gari mara moja. Twende pale mara moja. Twende pale mara moja. Mnataka kufaulu masomo, mnataka Mungu aendelee kuwalinda, hamtaki kukabwa na wachawi. Basi funika macho sasa, usiniangalie.
Baba, watazame watoto hawa, ni zawadi uliotupa, lakini adui siku zote hapendi kuona watoto wanakuwa kwenye maadili ya kwako e Bwana. Adui hapendi kuona watoto wakiwa wazima, hapendi kuona watoto wakifaulu, hapendi kuona watoto wakiwa na afya njema. Siku zote anapenda kuchezea na maisha yao, na wengine anawarithisha magonjwa ya ukoo zao, ya familia zao. Nami kama mtumishi wako naomba kwa ajili ya watoto hawa, waguswe katika jina la Yesu, waponye katika jina la Yesu. Mapepo na roho zote za kuzimu ambazo zinatesa watoto, ambazo watoto wanateseka nazo, kwa jina la Yesu na wafunika kwa damu ya Yesu, na wakomboa kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya kurithi na yafuta kwa jina la Yesu aliye hai. Magonjwa ya mara kwa mara, mapepo ya mara kwa mara, kwa jina la Yesu. Roho za kichawi, maruerue na yang'oa katika vichwa vyao kwa damu ya Yesu. Waponye, waguse, waponye, waguse. Baba, bariki fahamu zao, bariki masomo yao.